Nimezichungulia siku za kale, nikapenda sana namna Waswahili wa siku zilizopita kama wakina Shaaban Robert. Tunaona vitabu hivi, juzui ziko 6, mkusanyiko wa kazi 18 za Shaaban Robert. Na BAKITA tunawashukuru sana kwa maandalizi haya ya kwenda kuadhimisha siku ya Kiswahili ulimwenguni duniani. Kwa hiyo tuzirudishe tena siku za mabalagha. Unajua mabalagha ni watu wenye ushawishi katika kusema, wanajua namna ya kuyapangilia maneno yao. Tuzirudishe siku za Walumbi. Walumbi ni watu hodari katika kuzungumza lugha, na hauwezi ukazungumza lugha mufti, hii lugha ya Kiswahili ya shirafu, ikiwa haujajizatiti, haujafanya jitihada, tena jitihada za mtu wa kujenga nyumba kwa mate. Lazima umesikia ule msemo wa Waswahili, mtaka cha uvunguni sharti ya iname. Katika asili ya mambo lazima uiname. Pata vitabu kama hivi kusoma. Na siku ile ya Kiswahili duniani hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 usikose kuja, utakutana na Waswahili chungu nzima. Kwanza wanatondoo utondozi. Kutondoo utondozi ni kusema lugha kwa uwazi, wanazungumza kwa jahara. Kwa jahara ni kwa sauti na kwa uwazi. Watazungumza kwa muala, kwa utaratibu maalum. Watazungumza kwa kiada na pia ni kwa utaratibu unaotakikana. Kwa hiyo pewe nini ndugu Mswahili? Na pia Kiswahili ni kama bahari, na Kiswahili hakina ubaguzi. Kwa yeyote ambaye anakikumbatia na chenyewe kinamkumbatia. Kwa hiyo karibu ukaribie, utopee. Unajua kutopea ni kuenda kwa kina. Karibu utabahari, tabahari katika lugha yenyewe hii kama bahari yenyewe. Kwa hiyo kuwa makini ndugu Mswahili, kamata kamatia hii fursa adhimu, ili utakapozungumza watu wajue naam, Mswahili anazungumza. Wacha kuzungumza Kiswahili shelabela. Yaani ovyo ovyo. Zungumza Kiswahili mufti, watu wapate kujua naam, zimerejea siku za kale, siku za wazee wetu. Baada ya kusema haya, wabadu wakadabahu fakir, langu jina ni Joramu Nkumbi, na yuka huku nikiweseka kwa turuhani, yani kwa heshima na.